Hatari huyu. Wamepita tu akaniogopea akasema huyu hatuwezi kumkuza. Habari gani bro?
Nzuri kabisa.
Hebu nikumbushe jina brother.
Pia naitwa Karanja.
Umesema unaitwa Karanja. Karanja ni Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Karanja, sisi tumeweka hapa mikutano, lakini mikutano yetu sio kukejeliana.
Sawa.
Nafikiri umesimama hapo nikiwa nafundisha salamu, nimekuja nikatoa visa, nikatoa hadithi, nikafanya mambo mengi.
Sawa kabisa.
Sidhani kama kuna mahali umesikia nimeongelea vibaya dini yoyote.
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Uko sawa.
Hasa kama niko sawa, mbona sio Muislamu basi?
Bwana wewe.
Mimi ni bwana. Tena bibi yangu ukimuuliza huko mzee, akwambia bwanangu ameenda kazini, akitoka huko anaenda kwenye muhadhara. Anaenda kuambia watu Yesu si Mungu. Sasa ukiniambia bwana, naye sifa iko huko nyumbani ishatengenezeka. Sasa brother, mbona usiwe tu Muislamu? Kwanza Karanja, wewe ukisilimu wewe na urefu wako, hatuna haja kutengeneza ngazi na spika za kwenda kuadhini. Wewe tu ukisimama hivi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, huko huko mwenye ako pale juu anakusikia. Kwani urefu wako mzuri bwana.
Wewe tupe neno tusikize.
Neno nilishalisema, kilichobakia sasa mimi nahitaji uniulize swali lolote ambalo naliona hili swali limenitatiza maisha yangu yote, nikasema nikikutana na Muislamu raundi atanitambua. Waislamu pale viti vinahitajika. Waislamu viti zinahitajika pale. Hizo viti si vyenu, ni vya wageni. Tena huyo akisilimu, mtu mmoja akisilimu hapa atakuwa VIP, anatuombea dua, amesamehewa madhambi yake. Karanja,
Sema nami.
brother, naomba tu nipe swali, bonge la swali. Nataka tu swali unalolifikiria wewe. Tuulize.
Najua kwanza nimefika tu saa hizi.
Asante.
Kwa hivyo sijafuatilia kabisa. Nataka kwanza uendelee ndio ni kuulize maswali.
Haya sawa. Lakini naweza kuuliza.
Uliza
Asante. Karanja, unaamini Biblia?
kabisa 100%.
100%. Mpe maiki. Walawi 19:27. Walawi, Mwanzo kutoka Walawi kitabu ya 3 19:27. Karanja anasema 100% anaamini Biblia. Muhammad, mngemsaidia, mngesaidiana kidogo au
19 ngapi mwalimu?
19:27. Ndio.
19:27 kitabu cha Walawi
Alafu Messi, badilishaneni kidogo na Karanja. Badilisha kidogo na Karanja. Wajawazna bibani Israila. So mwalimu
19 27 nasema 27,
27. Ndio. Sawa. Ndio.
msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Ehe. Nini? Mpe Karanja.
Sema.
Ile andiko umelisikia. Biblia inasema usinyoe ndevu zako, lakini nyoa hapa juu masharubu, uache ndevu. Sasa kama unaamini Biblia kweli, niulize, na umesema una swali, kwa nini ulinyoa ndevu ukaacha za juu?
Atu umeulizaje? Umeuliza kunyoa?
Kwani andiko limesemaje?
No, sio vibaya kunyoa.
Si fidaa kunyoa. Haya, mpa rudia andiko sasa. Muhamedi, sasa hapo tunaanza kazi rasmi. Haya mengine tulikuwa bado tunarushia kuku mahindi ili kuje karibu tukiifanyia urafiki. Soma.
Nasema, wacha inasema msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe
Ndio. Ehe. Nini? Za nini? Nini? Maliza.
za ndevu Ndevu zenu.
Mpe maiki.
Karibu niseme ndovu.
Karanja, Biblia inasema wala tusinyoe nini? Imeisha moto.
Bado.
Anwar, tufanyie mpango wa betri, hii imeisha sasa.
Bado.
Biblia inasema wala usinyoe ndevu, sawa? Mpya.
Hai.
Haya. Uko na swali? Mimi ukiniambia Karanja nikuulize maswali nitakuuliza ndani ya Biblia na unijibu hata moja. Uko na swali?
Hii kunyoa sio hiyo ni kiroho.
Oh, kiroho.
Lakini sio lazima ati mtu afanye hivi.
Sasa kwa sababu ni kiroho,
At the same time it depends.
ndio.
It depends on your culture.
Kwa Karanja wewe ni mzuri. Sasa hebu nionyeshe ndevu za kiroho tunyoe.
Unajua, my brother, what they are saying here is about the spiritual.
Ndio.
They are talking about the spiritual. They are not supposed to, they are not talking about the physical one.
Ndio nasema. Sikiliza.
There is two different things.
Sawa. Sawa. Hebu tutolee ndevu za kiroho tunyoe.
Unajua ndevu za kiroho ni kusema nini? Wenye wanaongea.
Sijui. Wewe unajua? Sema ni nini?
Ni zile madhambi ambazo mtu ambaye anafanya madhambi.
Kumbe madhambi maana yake ni kunyoa ndevu.
Usifanye, ukate hiyo dhambi.
Gani?
Uwe ukifanya madhambi zingine za siri siri.
Kumbe kunyoa ndevu ni kukata madhambi.
Ndio nakwambiaje? There are two things, two things here.
Ndio.
Different one. There is spiritual and there is physical.
Aha.
Now yourself you are talking about the spirit, the physical one.
Sasa mimi angalia Karanja.
Most of the things, let me tell you one thing, eh?
Karanja, subiri kidogo, subiri kidogo. Mimi nimetoa andiko ndani ya Biblia.
Yeah.
Linasema usinyoe ndevu zenu. Mimi nilisikia, Waislamu wakasikia. Angalia ndugu yangu, angalia tu mfano. Bro, njoo hapo usiogope. Unaona? Huyu hata akigongwa na pikipiki ama gari, haina haja tumtoe nguo, tutaka kujua kama ni mwanaume ni mwanamke, atajua tuko na ndevu. Angalia mwingine, Allahu Akbar. Unaona? Tunaangalia tunajua ni mwanaume. Wewe umesema tunyoe ndevu za kiroho. Hebu nionyeshe ndevu za kiroho kuanzia kesho tunyoe.
What I'm saying, I don't know whether you have understood what I've said. I've said what they are saying here and what they are referring is spiritual. The Bible usually talk about the spirit thing. It doesn't speak about the physical one.
Haya sawa. Sasa kwa sababu Biblia inazungumzia kiroho, haya ndio ya kiroho. Mpe maiki. 4:10 kiroho. Mathayo.
Inasema 4:10, kitabu ni cha Mathayo.
4:10 kiroho.
Inasema mwalimu,
Sawa.
ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa
Nini? Nani? Kwa maana Karanja niangalie mimi sasa. Ndipo shetani, ndipo Yesu alipomwambia shetani, nenda zako kwa maana nini?
maana imeandikwa,
Kwa maana imeandikwa,
msujudie Bwana Mungu wako.
msujudie Bwana Mungu wako. Ni kiroho au ni kivitendo?
Ah, ndugu yangu sikiza hapa. Listen here. I'm saying this, yeah? Hapa wanasema
Brother, unaona kizungu kitaisha. Hapa kuna watu tumesoma tukaambia no school ahead, no education ahead, acha kwambia hapa kitaisha.
unajua,
Haya. Wewe kuja na kizungu cha hapa cha class 8. Anwar hapa na amesoma. Ai, yani mpaka na sawa. Endelea. Sasa hii Yesu amemwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
okay,
Sasa hii ni kiroho au ni kivitendo?
kuabudu ni vitendo.
Ni vitendo au ni kiroho?
Kiroho ni kiroho, sorry. Kwa sababu si lazima.
Sawa. Sasa subiri, subiri kidogo, subiri kidogo. Mwalimu wa kiroho Ustadh Anwar Sheikh, ambaye sasa huyu ndiye amemaliza kiroho, sasa acha kumalizia kiroho.
Mimi nilikuwa mwanafunzi wa kupepeza pepeza tu, usije ukanifinya.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir. Mashaallah, Waislamu takbir. Haya, kama yuko mtu ana swali basi tunamkaribisha, na kama yuko mtu anataka kuwa Muislamu pia tunamkaribisha. Kwa hivyo ni mjadala wa amani, mjadala wa kuzungumza maneno ya Mungu, mjadala wa kuelimishana. Kuna mambo inaweza kuwa unajua wewe, mimi Muislamu ikawa sijui, na kuna mambo Muislamu akawa anajua lakini wewe ukawa hujui. Kwa hivyo hapa ndo mahala pake, ili ukweli uonekane kuwa ni ukweli. Tumeweka vitabu juu ya meza, Qur'anul Karim iko hapo, kitabu cha Allah, na Biblia pia iko hapo, ambayo inadaiwa kuwa ni maneno ya Mungu. So ni mahala pa kufundishana. Kwa hivyo kama kuna mtu ana swali, tunamkaribisha aulize swali. Kisha nataka viti tatu pale, kuna watu watatu wana maswali zao, wanafaa waketi, wamesimama. Kwa hivyo viti vipelekwe tatu pale. Mimi nitachukua swali moja moja, kila mmoja aulize swali, inajibiwa moja moja biidhnillah. Aya, mwenye swali akae, weka vizuri. Mwenye swali akae hapo. Any person with any question, welcome. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu niwaone. Kuna mzee wangu hapa. Mzee wangu, habari yako? Mungu akubariki, akubariki, akupe baraka tele. Karibu katika mkutano. Njoo tu hapa, kaa. Umeheshimiwa tu, heshima kubwa sana ya Waislamu hiyo. Wanakupenda sana Waislamu, wanakupenda, wamekuwekea kiti. Haya, swali moja moja. Naanza na nani? Naanza na huyo huyo mwenye alikuwa anazungumza. Mpe aulize swali. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Karanja.
Karanja. Muislamu, Mkristo?
Kristo.
Kanisa yako?
Pentecostal.
Pentecostal. Haya, mpe huyu next, naye nimsalamie. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Messi.
Messi nani?
Messi Kimuni.
Kimuni.
Yeah.
Ah, Mkristo.
Mkristo ndio.
Kanisa yako?
Mimi Mkristo.
Kanisa yako inaitwaje?
Mimi ni Mkristo tu, kanisa sio maana kuambia watu, lakini mimi ni Mkristo.
Tukujuana tu. Ubishi saa zingine si mzuri.
Mimi si
Ngoja kidogo. Unaendanga kanisa?
Mimi? Mimi naenda kanisa yote ile namtaja tu Yesu, mimi naingia.
Unaendanga gani sana?
Hii nayo enda masiku sijui hata jina yake. Na hiyo ni kweli, sifanyi ujanja au nini, sijui hata jina, yani naingia ingia tu.
Iko wapi?
Sababu mimi ni mgeni, iko tao.
Iko town?
Town, yeah.
Mahali gani town? Tunazijua kanisa zote za town.
Kiba KCC. KACC. Ndani mwa mna makanisa kama tatu.
KICC.
Yeah.
Oh, haya sawa. Mpe huyo mwingine. Rafiki yangu, habari yako? Unaitwa nani? Eric. Dini yako? Catholic. Mkristo eh?
Yeah.
Oh, unaenda kanisa ya Catholic.
Yeah.
Haya, mpe huyu next. Haya, rafiki yangu, habari yako?
Salama sana Anwar.
Unaitwa nani?
Naitwa Charles.
Charles.
Yeah.
Mkristo eh?
Yeah.
Unaenda kanisa gani?
Nafuata Yesu.
Kanisa sijauliza unafuata nani. Huwa unaenda kanisa?
Mimi?
Eh.
Mimi naenda church.
Church gani?
Sijui, mimi nafuata Yesu.
Haya, mpe confused element. Mpe next. Mzee wangu, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Kenneth.
Kenneth. Mkristo Muislamu?
Kristo.
Unaenda kanisa?
Naenda kanisa.
Kanisa gani?
Ya Roho.
Ya kanisa ya Roho. Mpe huyu mwingine. Mzee mzuri kabisa. Rafiki yangu, habari yako?
Safi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Nyakundi.
Ehe, unaenda kanisa?
Bila shaka.
Unaenda kanisa gani?
Na wewe leo ningependa
Nyakundi. Nasema hivi.
Utaniambia dhehebu lako
Wewe kwanza si unaenda kanisa?
Bila shaka.
Unaendanga kanisa gani?
Mwadventista.
Basi si imetosha.
Na wewe dhehebu lako lipi?
Subiri kidogo wewe, subiri.
Maana kuna Shia, kuna Sunni.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Na wewe leo lazima utuambie dhehebu lako.
Sijauliza mambo mengi. Umeniambia ni Adventista, imetosha. Sasa ya nini kubishana na kushindana?
Si kubishana.
Nasema hivi, ukiulizwa swali jibu kabla ya mambo mengi.
Na ningependa
Kisha baadaye utapewa fursa. Subiri sasa. Mimi naanza kuanzia wewe.
1 2 3 4 5 6. Na any other with any question pia tunamkaribisha. Uliza swali in short. Yani in short uliza swali very simple. Tuende kwa next. Swali yako ni gani?
26:214 Korani.
Mpe akusomee. 26:214 msomee. Inasemaje?
Inasema baada billahi minash shaitani rajim.
Naam.
26
114 214.
214. Inasema baada billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Na uwaonye jamaa zako walio karibu nawe.
Naam.
Na uinamishe bawa lako.
Naam.
Kwa yule anakufuata katika wale walioamini.
Aya, mpatie. Swali yako.
Kwa hivyo andiko linasema kwamba mtume anaambiwa awaonye wale ndugu zake ambao wako karibu na yeye. Sasa swali langu ni hili. Nyinyi mnaposoma Mathayo 15:24 mnakasia kwamba Yesu ametuma Israeli peke yake. Na hili andiko ya Qur'an inasema kwamba Mtume Muhammad anaambiwa awaonye walio wale jamaa walio karibu naye, jamaa wa nyumbani yake.
Naam, jamaa zako walio karibu nawe.
Sasa mbona ukasie kwamba Yesu yeye ametuma Israeli? Maana andiko linasema kwamba Yesu amesema ametuma Israeli, na hapa Mtume Muhammad anaambiwa awaonye jamaa wa nyumbani mwake.
Yes.
Ndio swali langu.
Haya, sawa, mpe next mzee. Swali yako ishaeleweka, nitajibu. Mzee wangu, habari yako?
Mzuri.
Haya, mimi ni Muislamu na wewe si ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Ungependa kuwa Muislamu?
Asha.
Una swali ya kuuliza Waislamu?
Niko na swali.
Uliza.
Swali langu ni hili. Kabla hizi mitume mbili zikuje duniani,
Kabla ya hizi mitume mbili kuja duniani,
Muhammad na Isa,
Muhammadi na Isa,
ni gani ilitangulia katika utangulizi wa kuabudu?
Kabla ya hawa wawili nani alikuwepo?
Ni njia gani ilikuwa ya kwanza kuabudu?
Oh, ni njia gani ilikuwa ni sawa kabla ya Muhammad na Yesu?
Yeah.
Ndio swali yako.
Hiyo ndio swali yangu.
Haya, mpe huyo next. Nishasikia. Haya, rafiki yangu, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Charles.
Charles.
Yeah. Qur'ani 66 1.
Naam. Haya, msomee.
Inasema baada billahi minash shaitani rajim, vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi.
Sura ya ngapi unasoma?
Sura ya 61 1.
Soma.
66 nasema.
Haya, msomee.
Inasema mwalimu 66, ewe Mtume, mbona kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu? Unatafuta radhi za wake zako, ndiyo maana ukafanya hivi.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu.
Naam. Swali yako?
Swali yangu ni hii. Qur'ani imeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Penye mnasema. Hii makosa Muhammad alifanya before asaliwe ama alifanya ikiwa duniani ikaandikwa kwa Qur'ani?
Haya, mpe next swali yako, tumesikia. Haya, wewe habari yako rafiki yangu?
Poa.
Unaitwa nani?
Eric.
Eric, una swali ya kuuliza? Hauna swali? Haya, mpe huyu mwingine. Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri. Miswali yangu ni sababu nimesha yani hii masiku tunazungumza sana na Waislamu na ninapowasikia ni kama kunakuwa upinzani moja hivi kupitia Mtume Paulo. Sasa mi swali yangu ni
Naam.
Ni ukweli gani ile mnaweza kutupua ili tujue kama Paulo ni muongo? Sababu Waislamu wanaamini kama Paulo hajatumwa na Mungu, na kama mimi nadanganya uniambie tu, nikate hapo hapo.
Naam.
Uniambie, uniambie nione uongo ule Paulo amesema ndani ya Bible, yaani unionyeshe, unihakikishie kama ni muongo.
Naam.
Yes. Sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa vizuri sana.
Yeah, sawa.
Haya. Sasa imeulizwa maswali manne. Mpe huyu mwingine naye aulize swali yake. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Moses.
Moses.
Ndio.
Dini yako?
Kristo.
Mkristo. Unaendanga kanisa?
Ndio.
Kanisa gani?
Seventh Day Adventist.
SDA. Swali yako?
Yes, the day before yesterday nilikuwa hapa na uliniambia sisi Waislamu hatuna tatizo na Yesu.
Yes. Kabisa.
Tunamwamini Yesu kama the mighty prophet of God.
Kabisa.
So mimi ukanieleza unamwamini pia Waislamu unamwamini Muhammad kama mtume wa Mungu.
Kabisa.
So mimi sijaijua, nataka unieleze huyu Muhammad alitoka wapi, alizaliwa wapi? Because unasema ni nabii. Mimi hata sijui alitoka wapi.
Kabisa.
Najua Yesu alizaliwa na wewe ulisema anakubalika pia ndani ya Uislamu. Na huyu Muhammad
So in short, swali yako, huyu Muhammad ametoka wapi?
ndio.
Okay, kuna kutoka aina mbili.
Yes.
Kuna kutoka katika kizazi. Kizazi yani mahali mtu amezaliwa kutoka sehemu gani, sawa eh?
Ndio.
Na kuna kutoka kwa aidha kwa Mungu au kwa shetani, sawa eh?
Ndio.
Hii ya Mungu na shetani ni kiroho.
Ndio.
Hii ya kizazi ni kimwili.
Ndio.
Kwa kizazi ametokamana na Ibrahimu. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na watoto wawili.
Ndio. Ndio.
Mmoja anaitwa Isaka, wa pili anaitwa Ishmail.
Ndio.
Kwa Isaka tukapata Yesu na manabii wengine.
Ndio.
Kwa Ishmail akapatikana Muhammad.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu katika nyumba ya Ishmail walizaliwa masayidi 12, mabwana 12.
Ndio. Ndio.
Na mmoja katika hao mabwana 12 ni bwana anaitwa Al-Quraishi, ambaye ni katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi 17:20 Mwanzo.
Hapa ni Isli, hapa ni Isli.
Kisha uende Qur'ani 37 aya 100 hapo.
Inasema 17:20
Hiyo ni katika kizazi. Kisha tunarudi sasa, ametoka kwa nani kiroho? Taenda hiyo pia. Soma hiyo.
inasema, na kwa habari za Ishmaeli
Sikiliza vizuri. Na kwa habari za Ishmail, wewe Ibrahimu, Mungu anamwambia nimekusikia.
nimekusikia, nimembariki,
Ya kwanza Mungu anasema huyu Ishmaili nimembariki,
nitamzidishia
nitamzidishia. Endelea.
nami nitamuongeza sana sana.
Nami sana. Mungu anasema nitamuongeza sana sana. Ametaja mara mbili. Ingetosha kusema nitamuongeza, lakini akarudia sana sana. Maana yake ndio atakuwa the closing chapter ya utume na manabii kutoka kwa Ishmael. Endelea.
Atazaa masaid 12,
Atazaa masayid, mabwana wenye utukufu 12, nami
nami nitamfanya awe taifa kuu.
mpe. Unasikia hayo maneno eh?
Ndio.
Huyo ni Mungu anaongea kuhusu nani? Ishmael, kwamba atafanywa taifa kubwa. Na Mungu akaweka agano la unabii na utume kwa hawa wawili, Ishmael na Isaka. Kwa Ishmael Yesu ndo wa kufunga chapter. Kwa Isaka Yesu ndo wa mwisho.
Ndio.
Walikuwepo watu wakakuja kutoka kwa Isaka, wa mwisho ni Yesu.
Ndio.
Na kutoka kwa Ishmael walikuja vizazi na vizazi, wa mwisho katika utume katika hiyo mlango ni Muhammad.
Ndio.
Na haya yameandikwa katika kitabu chenu Wagalatia 4:21. Soma hiyo 4:21 kitabu cha Wagalatia, kisha ndo niende katika Qur'ani sasa. Soma hiyo.
Galatians, wa Galatia.
Sasa tatizo ni kule kanisani Wakristo wanafundishwa kuhusu Isaka peke yake, hawafundishwi kuhusu Ishmael. Na hili ni dhuluma mnafanyiwa kanisani. Leo mngefundishwa somo kuhusu Ishmael, leo mngekuwa Waislamu, lakini hamuelezewi kuhusu Ishmael. Leo mngefundishwa kuhusu Ishmael na kizazi chake na namna walivyobarikiwa na Mungu akawafanya masayidi, na baadaye mungeambiwa Muhammad alitokea huko, basi mungekuwa mnafaa kumwamini. Usishike agano moja tu ya Isaka.
Unafaa ushike zote mbili, ya Isaka na ya Ishmael. Ushahidi ndo huu, soma hiyo
Wagalatia 1:4-21 inasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
4:21 inasemaje? Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria ya Mungu, je,
je, hamuisikii sheria?
hamuisikii sheria ya Mungu? Inafaa kufuatwa. Ehe.
Kwa maana
Sasa sheria yenyewe ndio hii, kwa maana hii sio story, imeandikwa ya kuwa Ibrahimu
imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
mpe. Imeandikwa Ibrahimu alikuwa na wana ngapi?
Wawili.
Mpe. Lakini hiyo mnaambiwa alikuwa na mwana mmoja Isaka, lakini imeandikwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili. Endelea.
mmoja kwa mjakazi
Mmoja kwa mjakazi ambaye ni Hajiri, na mmoja unaona, na mmoja kwa muungwana ambaye ni Sara.
na mmoja kwa muungwana.
Hajiri alikuwa ni mfanyikazi mjakazi wa Sara. Mmoja ametoka kwa mjakazi ni Ishmael huyo, wa pili ametoka kwa muungwana ambaye ni Sara. Endelea.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Lakini mpe yule mjakazi mtoto wake amezaliwa kwa nini?
Kwa mwili.
Kwa sababu Ibrahimu alifanya shughuli na huyo Hajiri, alimuingilia kimwili akampata mtoto. Alimwomba Mungu, Eliezeri asinirithi, nipatie mtoto kutoka kwa mgongo wangu, na Mungu akampa mtoto kutoka kwa mwili wake. Huyo sasa anaitwa Ishmael. Mpaendelee sasa,
yule wa muungwana kwa ahadi.
mpe. Kisha kuna yule wa muungwana ambaye ni Sara, hakuwa anazaa, alikuwa ni tasa. Mungu alisikia kilio chake akamwahidi kumpa mtoto katika uzee wake. Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Huyo ndo anaitwa Isaac. Huyu Ishmael ni firstborn, Isaac ni secondborn. Endelea sasa.
Mambo haya
Mambo haya hao manabii wawili Isaka na Ishmael husemwa kwa mifano mara nyingi, kwa maana
husemwa kwa mfano, kwa maana hawa
hawa watoto wawili Isaka na Ishmael
ndiyo kama maagano mawili,
mpe ndiyo kama nini ya nani?
Maagano mawili.
Ya Mungu. Sasa nyinyi Wakristo mmeshika agano moja, mkashika kuamini Isaka na kizazi chake ambaye ni Yesu wa mwisho, sawa eh? Mkaacha kuamini kizazi cha Ishmael. Sisi Waislamu tumeshika zote, tunamwamini Isaka. Wangapi wanamwamini Isaka? Waislamu wote wanaamini. Wangapi wanaamini Yesu? Lakini leo waulize Wakristo sasa, wangapi wanaamini Ishmaeli na kizazi chake? Hakuna. Wangapi wanaamini Ismail na kizazi chake? Wangapi wanaamini Muhammad? Hao ndo wameshika maagano mangapi? Ya Ishmaeli wameshika, wanaamini Ishmaeli na kizazi chake, na Isaka pia wanamwamini na kizazi chake. Nyinyi mkabakia tu agano moja ya Isaka, mkaache ya Ishmael, kwa sababu lao mungefundishwa kuhusu Ishmael mungemjua pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maliza sasa, mlinyimwa haki yenu. Ndio maana hapa kwa muhadhara lazima tuwafundishe. Endelea sasa.
moja kutoka mlima Sinai
Moja baadaye utume na unabii ulipatikana kutoka katika mlima Sinai. Huyo ni kuhusu Musa na Torati yake, Yesu na wale manabii kutoka kwa Isaka. Endelea.
lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Ehe. Unaona sasa kuna Hajiri pia sasa. Endelea.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Maana mpe. Unaambiwa Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko wapi?
Unajua si hapa sisi
Rudia tena, maana Hajiri, maana huyu Hajiri aliyezaa Ishmaeli
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
mpe ni kama ule mlima Sinai ulioko wapi?
Uarabuni.
Huyu Arabuni hamkumwamini mpaka leo, na imeandikwa katika Biblia yenu. Umenipata vizuri sasa?
Ndio.
So hii kimwili kizazi cha Muhammad ni huko. Sasa kiroho ametoka wapi? 51:50 atuambie mwenyewe ametoka kwa nani? Soma hiyo
51
51:50.
inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, basi kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu,
Ehe. Basi unasikia, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu.
mimi kwenu
Mimi Muhammad anaongea, Mimi Muhammad kwenu nyinyi wanadamu ni mwonyaji waziwazi
ni mwonyaji waziwazi inayotoka kwake.
Mpe. Muhammad anaongea anasema, kimbilieni kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Mimi ni mwonyaji waziwazi nitokaye kwake nani? Kwake nani?
Mungu.
Ametoka kwa Mungu. Amekuja duniani kutufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu sasa anasemaje? Muhammad ni nani kwake? 48:29, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar. Soma hiyo Muhammad.
Muhammad, Muhammad, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Rudia tena. Mpe. Umesikia hayo maneno?
Ndio.
Huyu Muhammad ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Bas, sio zaidi ya mtume. Yeye sio Mungu wala sio next, yani kama deputy god. Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ametumwa na Mungu kuja kutufundisha. Sasa ni mtume wa namba ngapi sasa? Umenipata vizuri eh?
Ndio.
40 40 Qur'ani.
Inasema 40 40 Al-Qur'an
Inasema sio 40 40, 33 40, Suratul Ahzab.
33:40. Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Naam.
Inasema Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu.
Muhammad endelea. Bali mpe. Muhammad ni mtume wa nani?
Mungu.
Mpe aendelee.
Bali yeye ni mtume wa Mungu na wa mwisho,
Mpe. Na wa mwisho wa kina nani? Wa mitume. Mpe malize wa mwisho.
na wa mwisho wa mitume.
Mpe. Ni wa mwisho katika mitume wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Yeye ndo the last. First born ni Adam na Nuh. Hao ndo mwanzo mwanzo hao, Noah. Wa mwisho ni Muhammad. Kabla ya Muhammad alikuwepo Yesu. Kabla ya Yesu alikuwepo Musa. Kabla ya Musa alikuwepo Ibrahimu. Kabla ya Ibrahimu alikuwepo Noah. Kabla ya Noah alikuwepo Idris. Kabla ya Idris alikuwepo Adam. Muhammad ni wa mwisho wao. Ukimkubali huyu Muhammad, umenusuru nafsi yako na moto wa Jahannam. Sura ya 4 aya 13. Sikiliza hayo maneno hapo.
Inasema 4:13.
Inasemaje?
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim. 4:13.
Soma hiyo Suratu Nisa.
Hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, na anayemtii Mwenyezi Mungu,
Na anayemtii na kumkubali Mwenyezi Mungu.
na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake,
Ukimtii Mungu kuwa huyu Muhammad ni mtume wake na ukamkubali Muhammad,
Mwenyezi Mungu atamuingiza katika bustani,
Mwenyezi Mungu sasa zipitazo
atamuingiza katika bustani zipitazo mito mbele yake.
Mpe. Ukimkubali Mungu na ukamkubali Muhammad kuwa ni mtume wake, utaingizwa katika pepo, peponi paradiso, bustani ya peponi paradiso, huko mbele zake zinapita mito. Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Lakini ili uingie huko sharti umkubali nani?
Muhammad.
Muhammad. Ukimkataa sasa, enda aya 14.
Ndugu yangu pale ako Park Road Mosque pale Rashidi, ako pale anaswali pale.
Naam. Kabisa.
Lakini mimi niliamua kwa Mkristo na kisababu.
Naam. Na bado na maamuzi yako ya kuwa Muislamu.
Na niko na uamuzi wangu, lakini kwa kuwa Mkristo, ngoja mwalimu, unapelekanga watu spidi, hiyo ndio shida yako.
Wa kuwa Muislamu ukitaka. Haya, nenda pole pole. Haya, endelea sasa.
Kile kinakosekana kwa nyinyi, ndio Muislamu amesoma dini, Muislamu ana upendo, lakini kimakosa ni moja, ni kupinga Yesu, kupinga Roho Mtakatifu.
Naam. Naam. Naam.
Sababu Mkristo, Biblia inatuambia Yesu Mungu ako kwa utatu. Inamaanisha ya kwamba hata Yesu alikuweko kabla Musa. Mungu akiumba nchi na mbingu, Yesu alikuweko pale spiritual. Sasa pale ndio kuna utatashini kidogo. Hapo mna float. Lakini ingelikuwa mnakubali Roho Mtakatifu mngekuwa mbali sana.
Wewe unakubali Roho Mtakatifu?
Mimi nakubali kwa sababu najua.
Haya, nisikize basi. Sisi pia tunamkubali Roho Mtakatifu na tunamwamini.
Aha.
Katika Qur'ani anaitwa Ruhul Qudus.
Aha.
Katika Qur'ani, sawa eh?
Naam.
Na hakuna Muislamu anaweza pinga Ruhul Qudus. Katika imani ya Kiislamu kuna nguzo. Imani kuna nguzo sita.
Mali.
Naam.
Ya kwanza ni antumina billahi, ya pili ni wa malaikatihi. Katika malaika Mwenyezi Mungu tunaamini Ruhul Qudus yupo. Ushahidi 287. Kisha ndo nikuulize swali sasa. Inawezekana ulitudhania vibaya na sio hivyo. Soma sharhe.
Inasema 287.
Kwa Waislamu.
Kwa Waislamu,
Sikiliza vizuri, kwa hao Waislamu ambao unawaona hawamwamini Roho Mtakatifu, kwa Waislamu, kwa Waislamu
kwa Waislamu Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu ni malaika Jibrili, mpe.
ni malaika Jibril.
Unaona hiyo maneno sana eh? Hii ni imani ya Kiislamu.
Ndio. Ndio.
Inaweza kuwa contrary to yours.
Ha?
Kwa imani ya Kiislamu, Roho Mtakatifu ni malaika anaitwa nani?
Gabriel.
Gabriel ama Jibril, sawa eh? Kwa Waislamu hiyo ndio iko hivyo, na ni katika nguzo ya pili ya imani kumwamini yeye.
Kwa Waislamu. Ndio.
Ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, ya pili ni kumwamini huyu Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu ambaye ni katika malaika wa Mwenyezi Mungu. Tena ni yule malaika mkubwa kuliko malaika wote.
Gabriel.
Gabriel ndo anaitwa the father of all angels, ama anaitwa the bringer of the message, sawa eh?
Ndio. Ndio. Sawa.
Anaitwa ndo mkubwa wao, na tunamwamini, tunamuita Ruhul Qudus.
Sawa. Ya.
Weka kando sasa, hiyo ni Waislamu na afya zao. Wewe umesema unaamini watatu, sawa eh?
Naamini watatu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Sisi kwa Roho Mtakatifu tayari tunamjua na jina lake tunayo. Tunataka kujua kama wewe unamjua. Baba, Mwana na Roho, si ni kweli?
Baba, Mwana na Roho, ndio.
Baba, Mwana na Roho. Baba anaitwa nani?
Mungu.
Yehova.
Biblia
Mzee wangu, kwanza wewe ni mtu mwenye hekima.
ni hekima,
Waswahili wanasema penye wazee hapaharibiki nini.
hapaharibiki neno.
Wewe umeanza kwa vizuri kabisa.
Ndio.
Uliposikiza swali yangu ukasema nyinyi Waislamu mmesoma, sisi Wakristo hatujasoma.
Sana.
Ni kweli yako.
Ni kweli.
Ati ni nini?
Ni kweli. Anaweza soma Luka yote amalize.
Huyu hawezi.
Sasa mimi najua tunachukua maneno kidogo kidogo.
Sasa Waislamu takbir. Leo Allah amesadikisha huyu ni Abu Jahal, jahil murakab.
Mimi nasema hivi, tukubaliane. Waislamu wanaanza maada mtoto akiwa mdogo, lakini sisi wanasoma, wanagram kila kitu.
Wanasoma. Naam.
Alafu Korani dunia mzima ni moja.
Ni moja.
Alafu Korani iko brief na ilitoka ndani ya kitabu, iko Zaburi.
Yes.
Lakini sisi hizi Biblia ndio tuko nazo, lakini huwezi soma hata haya moja ukamaliza.
Atuso.
Najua huwezi soma mbele za Mwenyezi Mungu, nakwambia.
Mzee wangu, Mungu akubariki, unasema ukweli.
Na mimi nasema ukweli, na sikia tunasoma.
Kweli kabisa. Waislamu wamesoma. Naam. Wakristo bado hawajasoma kama Waislamu.
Hakuna,
Hakuna Mkristo msomi.
hakuna. Isipokuwa tu vile nimekuambia mwalimu, nisikize. Nimepita, mimi naishi mbali, naishi Kawangware, mimi nakuja kibarua pande hii, hata saa hizi nataka kwenda.
Naam. Naam.
Nimekuuliza swali kabla Isa na Muhammad kuabudu, ilikuwa tunaabudu wapi?
Naam. Haya ndo nakujibu hiyo.
Isa aliingia msikitini akaabudu.
Naam.
Je, kuna Muislamu ameenda kanisani akaabudu?
Hapo sasa. Sasa swali yako nakujibu kama mwalimu. Kwa sababu umesema Waislamu wamesoma na wanafundishwa dini yao wakiwa wadogo, wanasomeshwa madrasa, wanakram Qur'ani mzima
Ndio. Madrasa wakiwa wadogo. Nina ufahamu sababu kwetu tuna Waislamu nusu, ndugu yangu ni Muislamu, watoto wake wanasoma hii yote.
kabisa. Yote.
Lakini Mkristo mtoto yangu ukimpa hata ruka hawezi soma, hata huyo hawezi maliza aya.
Lakini huyu hata Luka hawezi soma. Waislamu takbir. Wewe sio mimi. Allah amechagua mzee, anakuita wewe ni jahil kwa hekima kabisa.
Kwa hekima. Naongea kwa hekima.
Waislamu takbir.
Hapana, hapana, hapana.
Abu Jahal kile Yesu kalki Bible kan wa jahil.
Mimi siwezi najua chenye naongea. Haya, mwalimu, jibu swali yangu.
Mashallah. Haya. Sawa, najibu swali yako.
Haya.
Sasa kwa mujibu wa Uislamu, Sisi kitabu chetu ni Qur'ani na ushahidi wetu unatokamana na Qur'ani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndo imani yetu imejengwa kutokana na Qur'ani kabisa.
Imani ni imani ya Mwenyezi Mungu, iwe Kristo iwe Korani, ni kwa Mungu.
Haya, sawa. Sasa sikiliza sifa ya dini yetu, kisha tuangalie ni nani alianzisha huko mwanzo, sawa eh?
Ndio. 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 Ndio.
Ndo nikufundishe sasa.
Aha.
Hiyo dini ndo walikuwa wanaabudu manabii kati yake, yaani manabii walikuwa wanaabudu ndani ya hiyo dini.
Ndio. Ndio.
Dini yenyewe inaitwaje? Sifa yake 3:19 Qur'ani, soma sasa. Waxyar dulqa hadda kalaas baan gelinaya diintan baraya. Dulqa hadda wuxuu dhahay, wuu qirtay, wuxuu dhahay anaga gaala haddaan nahay, muslimiinta waa naga fiican tihiin, diintiina waad barataan, inagoo yaraa kusoo barbartaan diinta. Laakiin wuxuu dhahay anaga gaalaan nahay, waxaan naqaano male, jaahil way kanuu dhahay. Kan wuxuu hataa luuk haddii loo dhiibo ma aqrin karo. Waana run, muslimiinta Qur'aanka way xifdiyeen, ayaga wax xifdisan ma laha Bible. Kama wewe ni hafidh wa Biblia, nitakupa Biblia usome. Sasa soma hiyo.
Bila shaka,
Sasa mzee wangu, sasa tunaanza kufundisha sasa. Bila shaka.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mpe.
Nami najua mwalimu.
Ngoja nimalize. Qur'ani imeanza hivi. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Uislamu
Uislamu. Kwa hivyo ukisikia Uislamu unajua ni dini ya sasa.
ya haki.
Nani alianzisha hiyo dini ya Uislamu ambayo inaitwa dini ya haki? Hiyo dini ya haki nani kaja nayo? Tunaanza sasa class 2:213. Sikiliza class sasa.
Mwalimu, mimi naenda mbali.
Utaenda na kufundisha pole pole, subiri.
Hapana, mimi nataka kwenda.
Wacha asome kwanza.
Ni maswali mbili unijibu, mimi nataka kwenda, naishi mbali.
Ndo tunaenda hapo sasa. Mpe asome kwanza. Kabla ya Yesu, kabla ya Muhammad, hii dini ya haki nani amekuja nayo? Hii dini ya haki nani kaja nayo? Soma sasa 2:113. Sikiliza vizuri.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki
Watu wote walikuwa dini moja ya haki ambayo ni Uislamu.
aliyokuja nayo Nabii Adam.
Mpe. Nani alikuja nayo hiyo dini ya haki?
Ni Adam.
Ni Adam. Hiyo ni Qurani. Kulikuwa na binadamu kabla ya Adam?
Hakuna.
Huyu ndo wa kwanza, ndo aliletwa na Mungu hapa duniani.
Aha. Aha.
Huyo kuja alikuja na dini ya haki ambayo tumeitaje?
Uislamu.
Uislamu. Adam alipoondoka, manabii wote walikuja na hiyo dini ya haki. Sasa wakati Muhammad amekuja, akaelezewa kuhusu hii dini, kwa sababu yeye hajawahi ona Adam, si ni kweli?
Ni kweli.
Hajawahi ona Yesu, si ni kweli?
Haya, swali kwa Muhammad, ngoja.
Sasa
Muhammad alifika wakati wake wa kwenda, wakati aliona nguvu zimemwishia anataka kufa. Masheki na masheki walimuuliza, na Muhammad, wakati unaenda unatuachia nini? Aliajibu aje?
alisema nawaachia vitu ngapi?
Aha.
Akasema Qur'ani na sunna yake, vitabu na vitabu.
Wasome vitabu na vitabu, sivyo?
Sasa sikiza hizo.
Sasa ngoja. Sisi wa Kristo naye Yesu wakati alikuwa anataka kwenda, walimu wake wakamuuliza, Rabii, kwani unaenda unatuachia nini? Alijibu, nawachia Roho Mtakatifu.
Sasa sikiliza zile vitabu na subiri kidogo, tofauti inakuja.
Sasa unaona tofauti. Sasa sisi tunaamini Roho Mtakatifu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tuko hapa kwa Muhammad anaondoka. Hii dini ambayo ameiacha ambayo ni Uislamu aliipata kutoka kwa Adam, sawa?
Kwa Adam ndio.
Sasa sikiliza ushahidi mwingine 22:78.
Yesu alitoka wapi? Si kwa Adam.
Yesu pia alitoka kwa Adam. Mpe asome kwanza hiyo 22:78.
Je, inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu.
kama inavyostahiki kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Yeye Mungu amekuchagueni nyinyi muwe umma ulio bora, wala
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini, nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
nayo dini hii ya Kiislamu ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu.
tangu katika vitabu vya zamani huko.
Mpe. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu zamani katika vitabu vya huko nyuma. Kwa hivyo Uislamu, nisikize nimalize.
Maliza.
Uislamu ulikuwepo tangu zamani.
Ndio.
Yesu ni Muislamu kwa mujibu wa Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Wanafunzi wake ni Waislamu.
Isaka.
Isaka ni Muislamu.
Ndio.
Muhammad ni Muislamu, Abrahamu ni Muislamu, Noa ni Muislamu, isipokuwa wewe tu.
Abrahamu. Hakuna Mkristo.
Unasubiri nini mzee wangu?
Hapana mwalimu.
Ni wewe tu umebaki.
Huyu bibi mmoja ameleta kuabudu, huyu bibi wa Ibrahimu Sara. Maana yake Ismaili ametoka kwa tumbo ya mjakazi. Na huyu mwingine ametoka kwa tumbo ya Sara. Hawa ni watoto wa Ibrahimu wawili, wameleta ukombozi wa dunia mzima. Usikuwe na ubaguzi mwalimu.
Sasa sisi Waislamu tunaamini huyu Ishmaili na tunaamini Isaka. Tunaamini Isaka na kizazi chake mpaka Yesu, na tunaamini Ishmail kizazi chake mpaka Muhammad. Wewe unaamini Muhammad?
Mimi naamini wote. Naamini Mungu.
Haya sawa. Muhammad unamkubali
Namkubali ni nabii.
wa Mungu, nabii.
Yesu namkubali ni nabii. Lakini natawaliwa na Roho Mtakatifu.
Okay. Kwa hivyo ndani yako kuna roho.
Mimi nasikia kuna roho ndani yangu.
Oh.
Hiyo ni revelation yangu.
Okay. Huyo mwenye roho Hosea, mpe asome huyo.
So mwalimu, umeniuliza naenda dini gani?
Mpe asome kwanza.
Ngoja, uliniuliza naenda dini gani, nilikujibu aje?
Wewe dini yako ni gani?
Uliuliza nilikujibu vipi?
Umeniambia wewe ni mtu wa roho.
Alafu hiyo ni revelation.
Kwa hivyo wewe ni mtu wa roho.
Mambo ya Kristo iligawa wakati Yesu alikuja, pasia ikapasuka, tukatawaliwa na Roho.
Hosea 9:7. Aya, subiri kidogo. Sasa sikize vizuri.
Mwalimu, naenda mimi nakaa pale.
Utaenda tu kidogo, subiri.
Hapana, hapana, hapana.
Utaondoka tu, ngoja kidogo.
Next time.
Nitasoma andiko moja ndio uondoke. Mpe kwanza usome hiyo Hosea, mpe kwanza, mpatie kwanza. Umesema wewe uko na roho, si ni kweli?
Mimi naabudu ndani ya Roho, kupitia Roho ndani yangu kuna Roho.
Ehe, na ndani yako kuna roho. Kwa hivyo una roho. Sisi Waislamu tunasema roho ni Roho Mtakatifu, lakini malaika Jibril.
Na Roho. Roho Mtakatifu. Sio mtakakitu, lakini sio mtakakitu, Roho Mtakatifu.
Subiri. Wewe asi mtakatifu, lakini wewe pia uko na roho, si ni kweli?
Niko na Roho.
Mpe Biblia tuambie sasa. Huyu mzee mwenye roho, wewe unasemaje Biblia? Tueleze sasa. Wacha Biblia iseme mzee wangu, ndio uondoke sasa. Kisha mzee silimu. Silimu ndugu yangu.
Hosea 3, Hosea 9:7 inasema 9:7, siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Soma hiyo 9:7. Huyo mzee mwenye roho. Ehe. Naam. Endelea. Ehe.
Israeli atayajua hayo.
Ehe.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho,
Endelea. Kama huyu mzee wangu, huyo mtu mwenye roho kama mzee wangu, kama huyu mzee wangu, mpe.
huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Ati nini?
Ni kweli Roho lazima ukuwe wazimu.
Kwa hivyo una wazimu.
Lazima ukuwe wazimu.
Kwa hivyo una wazimu.
Mimi ni wazimu wa Roho.
Haya, sawa.
Mimi ni wazimu wa Roho.
Sawa mzee wazimu.
Mwalimu, nakubali.
Haya, subiri sasa. Ukitaka kuwa normal sasa, si wewe ni wazimu.
Mimi ni wazimu.
Ukitaka kuwa normal unasilimu.
Siwezi.
Kwa hivyo mbaki wazimu.
Mimi ni wazimu wa Roho.
Oh.
Lakini sasa
Dawa ya mwenda wazimu ni Uislamu, unaonaje?
mimi niko sawa.
Ubaki tu hivyo hivyo.
Sina kasoro mwalimu.
Sasa unaona
Sinakwambia kwetu kuna Uislamu. Baba yangu alikuwa anaitwa Bilali Muislamu. Lakini alisilimu late.
baba yako wewe umekuwaje Mkristo sasa?
Mimi nikamkataza imani yangu.
Hebu nipatie historia. Ngoja, ulitoka katika Uislamu au ulizaliwa Mkristo?
Mimi nilizaliwa Mkristo.
Ulizaliwaje kama baba yako ni Muislamu?
Baba alikuja kusilimu kama mimi akiwa mzee.
Au akiwa mzee? Tayari wewe umezaliwa.
Kama mimi nimeshazaliwa, nimepatizwa, nimekuwa Mkristo.
Okay. Oh, sasa baba akaja akasilimu. Yuko hai baba?
Lakini alikufa. Lakini kuna wale walimpata kina Rashidi wako pale Park Road Mosque.
Akiwa Muislamu. Wao ni Waislamu pia.
Hao ni Waislamu.
Rashidi namjua.
Na tunapendana. Rashidi unamjua?
Rashidi namjua sana.
Ukinitazama ananifuata mara tatu.
Imamu wa Park Road, mnafanana. Mara ya tatu eh?
Huyo ni ndugu yangu.
Mashaallah. Sasa unaona baba yako alipoona kuwa Mkristo ni kuwa wazimu alitoka.
Alitoka.
Alikuacha wewe huko. Si ufate wewe huko bana.
Aliniwacha mimi. Mimi siwezi.
Wala takbir. Mtu alitoka kule mashaallah. Wallahi dini Islam kwa ni nimsikie. Una swali?
Kunayo moja.
Au ungependa kuwa Muislamu?
Cha kwanza niulize swali, alafu ukinijibu vizuri utaona.
Kisha utasilimu. Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Takbir. Hoday su'aasha diliga shababu. Waan arkaya inaan muslimo. Insha Allah, Allah kuongoze. Swali yako ni gani nikujibu vizuri?
Nimesikia ukisema ya kwamba Yesu ni ametoka kwa Isaka na Muhammad ametoka kwa Ishmael.
Naam. Ishmael kweli.
Na nikisoma Mathayo 1 naona kizazi cha Yesu.
Naam.
Sasa nataka unitolee kutoka kwa Quran kizazi cha Muhammad kutoka kwa Ishmael ili tuamini ya kwamba huyu ni kweli kizazi kwa Muhammad.
Yani mahali nasema Muhammad ni kizazi cha Ishmael.
Tuone kizazi chake kama venye tunaona kizazi cha Yesu.
Ngoja. Unataka kuona kizazi cha Ishmael ama kizazi cha Muhammad?
Kizazi cha Muhammad kutoka Ishmael.
Sijanielewa.
Yeah.
Nasema hivi, unataka kuona kizazi cha Ishmael, watoto aliowazaa ndo Muhammad aje apatikane, au unataka kuona watoto aliozaa Muhammad?
Kizazi cha Muhammad kutoka Ishmael. Kama venye kuna kizazi cha Yesu kutoka kwa Isaka.
Sijakuelewa. Nasema hivi, hapo maana yake unataka tukutajie majina ya watoto wa Ishmaeli, si ni kweli?
Hiyo ni swali yangu. Yeah. Mimi
Mpe basi, mpe huyo 37 aya yake 100.
kutoka nikisoma Mathayo 1 naona Isaka amezaa nani mpaka kwa Yesu.
Soma sheikh. Mpe asome kwanza. Sawa, nitakutolea, mpe asome. Mpe nikutolee kisha utasilimu.
Sasa iko wapi?
Aya, mpe. Tayarisha hiyo aya niongee na Waislamu dakika moja. Waislamu takbir. Galka.